Yes, welcome to the Knob Podcast episode 8.
Yeah, and I'm your guy Thunderson.
Na mimi ni Don.
Yeah, man. Wiki yako imekuwaje msela?
Hai, wiki imekuwa poa. Kunajua ni mambo na kutulia, kuwaza vile kunaendelea Kenya. Yeah, na ile pressure tu tukiendelea kuwaza about what is happening in Kenya. Niliangalia pia kiasi tu. Naona Uganda at least wametupatia a laughing matter.
Oh. Uganda pia nilisikia wametuintroduce another god.
Kuna God, si hata si God of Museveni. It's a Museveni God the Father na Muhoozi the Son.
Himself.
So kuna mtu kwa comment alikuwa anasema maybe the wife is
Holy Spirit.
the Holy Spirit.
Unajua hii kitu mimi nilikuwa dhani tu iko Kenya peke yake.
Yeah.
So unajua Kenya pia tuko sahi na Mary the Virgin, the mother of God, of Jesus.
Oh, by the way niliona. So nani Waluhya?
Tunawalia wote.
Lakini Waluhya nini?
Unaona?
Waluhya kuna almost all the characters of kwa Bible.
Mluya tuko na Mungu, Waluhya wako na Mungu, kulikuwa na John the Baptist, kulikuwa na Yesu. Huyu Yesu unajua ikifika ni ile Easter, anatokanga mbio sana.
Anaepa.
Anaitishanga security.
Sasa wanataka kumsulubisha.
Yeah. Na kuna mwingine pia niliona akitokea akiclaim kuwa yeye ni Mungu. Anataka security. Apewe security na watu kadhaa.
Na si kuna bado Mluhya mwenye alitokea yeye ndo baba Yesu.
Ule nani, alikuwa anaitwa aje? Si bwana, ona, Bwana ya Maria alitokea akasema yeye ndio baba ya Yesu.
Oh, baba ya huyu Tongaren.
Acha si baba ya Shongaren.
Saa Yesu.
Huyu Bwana ya Maria the Virgin, huyu Virgin ametokea. Ati aliona tu mwangaza pa imetokea pale. Maria anasema alishuka kutoka mbinguni. Alafu sasa huyu naye alionyeshwa sign na light akajua ndio Joseph.
Lakini sasa inafaa tuprovie kama yeye ni virgin real.
Kuna vitu zingine kuprove ni ngumu.
Oh, ama tayari amezaa Yesu, so of course.
Like nini, Yesu Tongaren tayari ni mkubwa. Hata Yesu ni mkubwa kushinda mama yake.
Oh, mpaka saizi Maria akona great grandsons and daughters.
Unauliza. Sasa unashindwa Yesu Tongaren hajafika Nairobi bado nini kutupatia injili. Yesu alikuwa anatembea tembea.
So kumaanisha bado Uganda tuko na Yesu mwingine.
Uganda pia tuko na Yesu
Yesu ni ambaye ni nini, ni general wa army,
Mwokozi. Unajua inaingia na yeye ni commander in chief.
bwana wa majeshi.
Unajua pia anatishianga hizo manchi zingine.
Wow.
Anajaribu kutishia Kenya kidogo. But tumesimama tu.
Nasikia hata kuna time alikuwa anasema alikuwa anashukuru watu wanamcompare na nani, na Paul Kagame. Anamshukuru anasema that thank you for comparing me with the generals like me. So talking of the same Uganda, tuliona bado kuna MP fulani pia alitokea akipigia wananchi magoti and akiwaomba msamaha. Unakumbuka tu it was just like yesterday when nani anaitwa aje, Museveni pia alikuwa anaomba wana Uganda msamaha.
Anatuomba msamaha, yeah.
So after alianza kuomba msamaha,
Sasa Kenya pia our president aliomba msamaha Gen Z.
achana Kasogo. Kasogo yake ni nini, kutaka kuplease watu.
Oh.
Saa huyo nani Museveni venye alianza tu kuomba msamaha, watu wake wa party yake wakaanza kuomba msamaha. So huyu MP tayari amepatiwa chance ya two terms.
Oh, yeye amekula two term.
But saa after amekuwa two term akakuwa incompetent, hakuna kitu alideliver, alielectiwa hivi na akahepa, akaingia mitini, watu wanashangaa alienda wapi, and then akatokezea akisema nao amekuja anaomba msamaha na anapiga watu makofi magoti akiwaomba like, "Please elect me, I will deliver."
Akaingia mitini.
You understand?
Yeah.
Now ana seek for third term.
But ni the same narrative tu imekuwa like with the African people. Wengi wapendi development, na especially hata Kenya tukiangalia wakati wenye wanachagua leader based on tribal line ama based on like huyu ni mtu wetu, definitely there are always no developments like in those areas. But ukiangalia wale leaders wenye wanachaguliwa like huyu msee hakuwa na do but tumeona tu like ako na policies poa, those areas kuna kuanga na development ziko poa sana.
Kama unaweza patiana example ya nani Kenya?
Example, mtu kama Ndindi Nyoro, unaweza ona like you can see Kenya alifanya 1 2 3, at least unaweza ona Kumekuwa na development. The same fund yenye imekuwa, other MPs huwa like hawaitumii like the way ameitumia the CDF.
Sasa kulikuwa na accusations that ile time alikuwa chairman wa budget committee, alikuwa na divert mapesa kwake, mabilioni ya pesa.
Okay, that is right. At least alidivert akafanya kitu. How about the rest? Ule mwenye alikuwa hapo before yeye alidu?
So unataka kusema alikuwa na follow ile proverb inasema "Ngilu begins at home"?
Okay, sisemi like alitumia nini, but what I'm trying to say, look at hadi ile huyu nani, Babu Owino. Babu Owino at least has done stuffs kwa area yake. Unajua tukisema Central atasema, "Oh, sijui labda nini more," but ukiangalia hata Babu Owino hapa Embakasi, yeah, amefanya a lot.
East.
Barabara iko pale, kuna the other time ndio alikuwa anashughulika na story na shule. So it's something that is possible. It's only that kuna watu wengine they're not working hard towards like maybe making changes ama kufanya kukuwe na adjustments kwa areas. Kuna wala wako wana support poverty to an extent level whereby ukiwa poor ndio wanafurahia, but mi feel like Kenya, unajua ni places zenye
Lakini ukikuwa mdomo hafurahi.
kwa mdomo wanakukula.
Ah, ukiwa mdomo, si umesema ukiwa pua unafurahia. Ukikuwa mdomo naye unaongea haufurahii.
Ukiongea si unapotea. Ukiwa na mdomo unapotea, na hatutaki kupotea. Time bado kidogo, but the same thing tu ingekuwa wala unaona hata vile tu nilikuwa nakwambia, the problem is not from the national government. The problem inaanzia from the local government. Ase wa chini akajua tu kazi yao. MCA ajue, unajua kitu funny nilikam kunotice like hata ase ama MCA, MP, senators wengi nikaa bado hawajajua kazi yao.
Mi naweza sema wanajua. They know, but ni kama wananchi hawako na hiyo knowledge enough ya kujua what their MPs na MCAs wanafaa wafanye.
So unaona, angalia MP na Senate. So unajua like wamekuwa na like a bit of a fight. Nani anafaa monitor kitu inafanyika kwa county? Constitutionally inafaa senator ndiye anakuwa ana oversee. But previously ilikuwa ni MP ana oversee. So like kuna wale wase hawaja adapt to the new system and it's over like 10 years. So by now inafaa tuko tunajua kama MCA inafaa kuwa anafanya hii kazi, kazi yake ni so whenever they're asking for that seat, wanapewanga hiyo seat, but at the end of the day hawadeliver as per what they were talking about. Unapata sometimes unaweza ushaona uko na idea ya kitu, umeandika, umechora, ama uko na mistari unadai kurushia dem, ukifika kwa hiyo dem unashindwa kurusha mistari.
Ulimi inakuwa nzito kushinda maji.
Eh, ulimi unakuwa mzito kushinda maji, kushinda damu.
Oh, eh.
Eh, sasa unaona the same thing ina happen. They talk now, ikifika time ya kudeliver, anaona, kumbe kitu si venye nilikuwa na anticipate ikuwe.
Ni kama, yeah, ni the same as pia venye tunaona gava ya Ruto sahizi, the way wana grapple na wana struggle kulead, understand? Unajua ukiwa, wanasema ukiwa third party ama ukikuwa spectator, ni kama tu kwa mpira, semanga wewe coach ama wewe nini, ungefanya mpira hivi, ungegonga mpira hivi, basi wewe ingia sasa ugonge mpira venye unasema, unaipata that game is not really the same way ulikuwa unaiona ukiwa nje, kwa sababu maybe ukiwa hapo ndani hauna, hujui challenges na unaona ni kama wenye wako hapo ndani wako nayo weakness.
Juu wakati yenye uko ndani una try ku make sure problem ijapatikana, but ule mse mwenye ako nje anaona problem kwa sababu hayuko ndani.
Hayuko ndani.
Yeah.
Yeah, so hizo ni struggles tumepitia so far kwa hii gava, but naweza sema as much as Kenya so far we are, kuna hizo ma struggles, we cannot really compare us with Uganda. I think Uganda to an extent ya kuita mtu wao baba nini Mungu, na huyo ni, unajua mwenye alikuwa anamuita Mungu ni nani? Ni speaker of the National Assembly.
Speaker. Oh, so alikuwa anajaribu kuamplify itoke kwa speaker.
Kuamplify. So hizo ndio ilikuwa somehow nini an interesting thing to watch. Na hiyo ni kumaanisha like unaona ukiona huyo MP mwenye anasema, mwenye anapiga magoti, unajua kuna high chances ataelectiwa tena.
Yeah, sasa anaweza electiwa because si tunapenda sympathy. Even here in Kenya Hata tukiongelelea story about naming, unaona like hii story ya kuname watoto, like huwa unafeel aje? Una feel like ni fiti baba ndiye apeane mtoto, ama unaona like ni both parents nafaa waagree wapeane mtoto?
Yeah, hata nini, actually nini ilikuwa watu wa Nation ama wa NTV ndio walikuwa wanasema that High Court has ruled that a parent cannot unilaterally, hey, kizungu, unilaterally name a child without the consent of the other parent. So I guess unaona as a couple, let's say unajua kuna ile family tree tumezoea kuwa nini, kuwa mtoi unaambiwanga family consists, kuna ile unasema nuclear family na kuna extended family. So unapata
Kuna nuclear na mbomu.
Na atomic family.
Mbomu family.
So kuna ile family tree kwa tumezoea. Na family tree ni nini, father is the head of the family na mother kuna kwa hapo and children, let's say a boy and a girl, for example. Hapo ni unajua ile mambo na gender balance ilianzianga hapo. So that's why maybe tukidivert kiasi, maybe that's why wanaume wanasemanga ukipata dem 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 watakanga balance the equation.
The equation.
So unaona kwa familia yenye watu wanaishi vizuri, it's easier to name a child. Maybe mama yuko, baba yuko na watoto wako. I guess it's easier mkubaliane how to name a child.
But naonanga sometimes wanafanyanga hivi. First born atanemiwa maybe from the husband ama from the wife side.
So na balance.
Yeah. Inakwanga hivyo balancing. Ikwange like mimi watoto wote watanemiwa like pande ya kwetu. Yeah.
But so wanasemanga zamani you are the authority hapo. Nafaa useme nikikuita Okoth, we ni Okoth. Hakuna ku
Hapo sasa ndo shida ya intermarriages iliingililia. Because there's how Kikuyus believe and there's how Luos believe, there's how Luhyas believe and there's how Kenyans believe. Unaona? So unapata if you go against, because in Luo the way naelewa, Luos ni baba ndio hupeana jina. Unapata anaweza pata vision, sorry, anaweza pata vision wakati analala. Let's say like the wife is in the maternity. Anaweza letwa vision na mtu mwenyewe anafaa aname huo mtoto wake after. If you don't do that, huo mtoto mostly anakuanga na nightmares mostly usiku. Alalangi, unasenga tu ni manduru kila time. Yeah, so in the Luo and maybe Luhyas.
Lazima ushawahi witness.
Yeah. Mara mingi sana mpaka time yenyewe mtu yeye anabadilishwa jina ndio vitu zina change. Inakuanga like
Sa hiyo ni kumaanisha spirits are real.
yeah, spirits are real. Yeah. Spirits ziko. Hata Bible inaongelea about the spirits.
Okay.
Wala senye wamepass. The spirits like zinakuanga tu at a place. So unaona the Kikuyus wanaamini like example, uko na dem Kikuyu alafu huo dem aenda azalie kwao. Huo mtu yeye atanemiwa after baba ya huo msichana.
Si Wambui Otieno.
Sio ambayo Otieno. Kama wewe ni Otieno na mtoto ni wa Kamau, baba msichana alikuwa anaitwa Michael Kamau, mtoto ataitwa Michael Kamau.
Kama wa Kisumu. Kuna jamaa alijiita hivi.
That's how they believe. Yeah, akizalia kwao mtoto ataitwa jina ya watu wa kwao. And you never change that. So venye intermarriages ilikam na election ya Kenya venye natupeleka, watu wakaanza kuinvent pia other names za kuitana. So for example, pia another factor pia I think ina affect kitu before tuende kwa hiyo example ni unapata wakati yenye unapata mama ndo ana provide kwa nyumba, ako na mose, ako na say mingi. Na pia kitu ingine pia usaje kwa guaranteed that venye unane mtoi wako hata ukiachana mama, watu wataitwa hiyo jina.
Ah, wanabrandiwa.
Kuna wengine uribrandiwa. Unasikia
Wasema sponsor ametoka, saa turudi kwa jina yetu ya kawaida.
unasikianga tu unaitwa Michael Orondo, mtoto akifika nje, Michael Kamau. Mtoto ashindwe, wii. Na uzuri anafanyanga hivyo watoto wake wadogo, so mtoto akigrow ajuangi. Anakamgi kuja tena kuchukua ID. Na time anapewa birth certificate and kufanya exams.
Ashtuke, "Kumbe sikwangi kama sikwangi Omondi na kwanga kama." So kuna wale who reason hivyo and that's now where superiority ina come in. Kitambo ilikuwa like baba atapeana jina obvious, na at the other tribes, ukisema let's say like ukiintermarry, kuna ile tribes zenye wewe uuliza, let's say like example, hata sasa uko na msichana, maybe tuseme wa Ukambani, na uzae na huyo msichana, wale wazazi wazuri na let's say like amuishi na yeye, wazazi wazuri wauliza, "By the way, baba mtoto alikuwa amepeana jina?" Hapana. Au sasa atapeana jina, huyo mtoto ataitwa shosho yake huko. Kama ulikuwa umepeana jina, watatumia jina yako yenye umepeana, 'cause au pia wanaogopa the spiritual realm penye kutakuwa huyo mtu hatakuwa analala na kutakuwa na hiyo peace. So unapata ndio maana huu acknowledge that, but some wengine huwa acknowledge, wengine tu ni kaende kaende. Unapata mtu amepakwa tu tuanja huku na hapa, amedungwa wengine, amekwa wengine hapa, nasikia sijui ina chase nini, ina chase hizo the spirits away.
Oh, iko nini? Hiyo ni noma sana. Sasa kuna hii aspect kwa tumediscuss kwa previous episode ama one of the episode. Now wacha divert kiasi about mambo na baptism. So kuna kuwa na effect ya, let's say for example, kwa sababu nilikwambia nilikuwa naitwa Jonathan. Unaona? So where does that name apply? Unajua huwa najiuliza like now nimeenda nimekuwa baptized na nimenimiwa this jina. Na hiyo haimaanishi that by the time nilikuwa baptized nikakuwa named, haimaanishi sikuwa na jina. Of course I had my name.
Unajua in African tradition jina zilikuwa na importance. Ilikuwa na importance fulani, so unaweza pata Jonathan alikuwa anko yako ama guka yako fulani. Unaona kama vile nimekuambia Kikuyu wanatumianga exact name.
Na nakwambia Jonathan, my baptismal sio yenye nilipatiwa na wazazi.
Hiyo ndio ilikuwa ubatizo.
Nilibatizwa nayo. So I don't understand hii aspect ya Catholic wakikubaptize wanakupatia jina.
Ya, unaona inakaa wewe ni ancestor. Juu kitambo ulikuwa najua kitambo ya unajua
Wewe wacha kuniattack wewe.
sikiza, kitambo ilikuwanga hivi. Hii jina unapewa ya kwanza inamaanisha wewe ni sasa kama sasa tuseme unaitwa Orondo. Orondo ni slave wa Jonathan. Unaelewa? Hizi jina zilikuwanga hivyo. As in ulikuwa unanemiwa after mtu wake anakuja first. So ndio ile ukienda unaitwa, "What is your name?" Jina ni Orondo. Oh, wewe ni mtu wa mtu fulani, like inakunini. Ndio kitambo so, I don't think like walikuwa na hizi majina kama hizo zenye tunatumia, like both English names. Kitambo alikuwa na jina zingine funny funny. Yeah, that aziko most hata ukienda ku Google, ukiambiwa jina ya mtu wenye sijui fulani huko haikukua. Yeah, but now ukiangalia venye culture ilikam ikaanza kuchange kidogo, ikakuwa let's say like watu wa kitambo walikuwa na kuname after their ancestors. For example, unaweza nemiwa after guka yako, hata unaweza nemiwa after shosho yako. So ukinemiwa after shosho yako haimaanishi ati huyu shosho ndio, imaanisha ati huyu shosho utakuwa unaitwa hiyo jina. Hata kama alikuwa anaitwa Mary, wewe pia utaitwa Mary. Kenye nafanyika nickname yake ndio unatumiwa kuitwa. So itu hiyo nini. So hawa Katho walikuwa wanaona hizi jina yenye wase wanapewa like traditionally si poa, so walikuwa na prefer kukupatia new names. Unajua Katho alikuja na hao missionaries hao wazungu. Yeah, so like lazima wangekupatia identity yao. Yeah.
Okay, so tunaweza shift kwa saa story ya nowadays kuna a lot of names may evolve. Na kuna mtu alikuwa na complain anasema, "Hey, nowadays mtu ukiuliza mtu jina anasema, "Me, my name is Jaden James."
Sana sana hawa wanakwanga Kamba.
Yeah.
Endo angalie vizuri, endo uchunguze.
So Jaden James.
Jaden James.
So na hiyo especially iko connected sana na masingle moms, I think. Maybe for example mtu amezaa na mtu hataki kutake responsibility, mtu anasema, "Ah, I have the full authority since nimejigharamia kujifungua vitu kaa hizo, I can name my child how I want it, how I want to name."
But hiyo kitu iko kwa single mothers peke yake.
Ukiangalia, niko na beshte fulani za watoi, alikuwa na jina ya Luo. So venye kama kaanza kuona venye nini iko, hata yeye mwenyewe alikata kuchukua jina ya Kijaluo. Sana kwanga na jina mbili. So jina yake huwezi elezea anatoka kwa community gani.
Oh, juu ya system venye
Juu ya elections. Unaona ikifika time ya elections inakuanga huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu. Hii time ingine tu kimoja. Another thing, unapatanga ukienda kuomba kazi, people wanakuanga na interest ya kujua your third name. So hata hiyo wana jina ya baba ya tatu. Wako tu na jina zao mbili.
Hiyo inanikumbusha kuna time mtu amenicall. Unajua kwa sababu Lightcast tuna postingi a lot of politics na vitu kaa hizo. Kuna hii notion watu wanakuwa na, mtu anaweza kuwa nayo, especially hiyo kitu nimeona kwa TikTok, account ya TikTok. Mtu anaku, let's say for example, mtu ameona amepost video ya Passaris, for example. Mtu ameona venye Passaris ameongea. Mtu anaku inbox akikuaddress kama Passaris. Atio Nicole. Atio nisaidie na thao, vitu kaa hizo of course. So kuna time mtu amenitext kwa Facebook. Anasema kwa majina anaitwa sijui Alfred Kipkoech na anataka kazi. So hiyo nikabaki nikajiuliza like
Anajua umepost bwana Mheshimiwa Ruto.
Maybe alikuwa anaona hii page na nini tuna blog mambo na alikuwa anaona maybe we are affiliated na Ruto in some way. So alikuwa anaona akimention tu jina ya second name ni automatic atapata.
Unajua like hata there are certain places ukienda ama venye unaenda place msana kuuliza, "What's your name?" Unaambia Michael. Michael who? Interest yake si kujua the who.
Anataka
Interest yake ni kujua the tribe.
ndio ajue kata kunyima kazi ama kupatia.
Ama like utapewa attention ama utapewa attention, which is very wrong.
Yeah.
The way mi na feel ni pea mtu kazi based on qualification that zenye ako nayo. Kama mimi niko qualified kazi, nipatie kazi. Kama siko qualified, just dismiss me. At least ndio ile to have that's unapata like in hospitals kuna wase wenye ni maquack doctors. So unapata wase wengi, mtu unapata ku graduate kufanya kitu fulani, unampata na kabuti, unaona?
Yeah.
So I think hizo ni vitu yenye pia zinafaa zikuwe highlighted.
Na kuna history pia ya nini, mtu kama wanasemanga mtu kama Brayo ni nakumbuka ile song inasema Brayo ni player, nani ni player.
Ni player. Ni player.
So is it inakuanga ukweli ama kuna Brayo, Kevo na nani mwingine?
Niliona Vincent ameingizwa hapo.
Hii yako ni personal.
Ah, si personal. We kwani unaonanga nini gani? Wewe unaonanga like uonangi hizo ma nini viral name, hizo jina za hizo vitu?
So kwa wanasemanga kwa start ukipatana mtu aenda Brayo ni player na huyo ni player.
Kevo.
Is it a notion that ina happen ama ni tu ni meme tu?
Ah, hiyo ni mtu tu ilimfanyikia na aka maintain. Kuna bra wazuri waliokoka.
Lakini sa kuna time kwa sikiza hiyo song alafu nilikuwa naambia mtu babake anaitwa Kevo na ni polygamist.
Ah, hiyo ni coincidence. Unajua kuna kwanga na coincidence.
Ah, hiyo ni evidence, si coincidence.
Kuna coincidence.
Kuna tofauti ya evidence na coincidence.
Kuna mali unajua mtu anaweza, unajua kitu moja yenye nakuanga hapa ni si kila kitu tunaongeanga from experience. Ingine unapata ni ilifanyikia mtu na huyo mtu akaamua akaiongelelea, na coincidentally umepata uko na bibi zako kama wasita. Bahati mbaya yako ilikuwa tu bahati mbaya ukajipata na bibi wa sita. Huko umetarajia.
Oh.
Lakini wewe ukaona tu ukasema, "Let me raise the family."
But unaweza pata first name ya Akuku Danger. Unajua tujuangi first name yake ilikuwa gani?
By the way.
Unaweza pata ni nini? Ni
Jina iko si Akuku, alafu ingine ni Danger.
hapana, achana na Akuku. Akuku ni traditional name.
Na Danger.
Of course. Danger Akuku.
Labda alikuwa anaitwa Danger Akuku. Alikuwa anaitwa, I think jina yake ilikuwa tu ya Kuku Danger. Kwani ilikama ikakuwaje popular?
But ni kama alianza sana kupenda kuku.
Ndio akakuwa Danger. Yaani ulikuwa akiona kuku yeye ni dangerous.
Sasa inamaanisha
Ujaisikia si wademu wanaitwanga chick?
Sasa kuku akiona kuku ni danger. Danger. Anaona chick, anaona chick, anaona ni hii lazima amalizane naye.
Chika.
So, alikuwa Mluya, si ndio?
Ah, mjaka.
Mjaka. Hiyo damu ni the same tu. Si struggle zao ni the same tu. Polygamist kila mahali tunabariki nayo.
Yeah, kwa sababu kuna hii tukishift tuko na hii story ya nini, wafanyakazi wa ndege walipatikana wakiwa na dance uchi kwa nini, na hiyo news ilikuwa imepostiwa na watu wa Daily News. Daily News ni international, actually Daily Mail. Wanasema a British Airways cabin crew member has been arrested after they were found dancing naked mid-flight. Sa ukiangalia scenario walikuwa na dance juu ya nini? Ni news walipata news ya unajua ile wanasemanga ile breakthrough ama ni nini ile happen ndio wakaanza kudance.
Unajua unaweza kuna venye wanaweza sneak in soda ya Coca-Cola. Si soda, Coca-Cola.
Ah.
Umerada?
Oh. Coca. Ah.
Coke.
Koki. Konki.
Unaweza pata wamewekewa. So ukiwekewa jojo kenye wanafanya until nini ishuke. So labda alikuwa walijipata kwa hiyo scenario ya wako kwenye koki.
Na ni workmate walieka ama ni maybe ni mtu alibeba akasahau akamix up na vitu ama
So kuna zingine zufanyika mistake, like hii kitu nimebeba naenda kuipiga kwa nyumba. Alafu example vile nimeweka hapa cups. Hii cup labda kuna kenye nimeweka yenye wewe hufai kutumia. Ama labda mupiga kiforeign alafu wewe umesema acha kiherehere uonje.
Oh, ni kama ile stori za kutafuna biscuits hujui mahali imetoka. Ah.
Okay, ukijaribu kutumia kenye hujui mahali imetoka inaweza kutuma.
Sidhani, unajua niko na evidence of the first nini. Kuna mtu najua aliniambia ishaimhappenia. Ati alifika tu kwa nyumba beshte yake akasema, ah, kwa sikia nje, akasema acha nikule. Akasema ati for the next 24 hours hakuelewa what happened.
Hiyo kitu inakuanga hatari. Unajua hata pia mimi nishaigongewa mahali. Niliamka after 2 days.
Ah, but si ati kuamka.
Siku 2. Unasema tu umeamka tuko bado sawa.
Ah, nasema si ati umeamka ulikuwa umelala ama
Sasa nilikuwa nimeona hii kitu ikifanyika, sasa nilikuwa nimelala.
akili inaendaga kwa
Mimi nilisikia tu vumbi imeniingia kwa mapua. Na tangu hiyo siku unajua nilikuwa nimekaa na mzee, huyu jamaa ni mzee banadi. Unajua kuna kitu ingine huwezi imagine mtu anaweza kuduia.
Yeah.
Especially age bracket fulani. Kuna ile heshima uko nayo ya wazee. Huyu jamaa mimi nilishtuka after 2 days.
Oh, ah, sasa nimekumbuka.
Nilishtuka after 2 days. Na hiyo 2 days hata nimeamka niko sawa, ati niko na
Nakumbuka ulikuwa mastori mbaya.
bana, alafu unajua Kenya nasema hata sikumbuki. Ushaongeanga, unaongea, unaongea tena kesho unaongea the same thing. Ujui ulishaambia mtu kenye ili happen. So unapata unajisahau for a whole week, alafu after hapo bado umelewa tu yani. Ile kitu iko kwa system, especially kama overdose. Ile kitu inakuanga tu iko kwa system always.
I think hiyo story yako sasa utatuelezea siku ingine, cause hiyo saa hii yako ina bring us, ilikuwa inaleta aspect ya of course wako nini wa
Basi hii ni movie, hii nikipiga itakuwa movie.
nini mchezo wa town.
Bana.
Sasa kuna hiyo, alafu huwa najiuliza like for people to dance after maybe kuconsume kitu kaa hiyo. Unajua the same way venye umesema tu, the same way particular drug itareact kwako ni tofauti na venye itareact kwangu.
Kwa mwingine.
Unaona kama kuna hii aspect za ushago. Unaona ushago kuna wanyasemanga wenye wanalimanga sana kaa tractor, wanaitanga tractor, tractor of the village, wanapatiwangwa
Bwana, acha nikupatie experience hiyo kitu.
nyasore. Yeah.
Kuna jamaa fulani aliendanga akapiga nyasore huko tu ushago. Hajaipiga. Akaamba buda hii kitu kipigo utalima kazi kama nonsense. Jamaa si akaipiga akaingia kwa shamba. Unajua ushago anaingia kwa shamba saa 9 huko, saa 8. Ile time yenye kuna mwezi. Ile jua ikitoka jamaa ametoka. Jamaa si akaingia akapiga piga jembe yake, akapiga piga jembe, jamaa amesweat. Akaenda home. Sasa anadai arudi Kuenda kupandwa. Ah, jamaa alipata tu alikuwa ameguzaguza
Oh,
si shamba mzima, nikaa alikuwa achimba tu tushimo, wanafanya wanapiganga jembe moja. Apiga jembe moja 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 moja.
Bwana Nyasore amemwambia amefanya kazi mbaya.
Ai, jamaa amelima.
Si wanasemanga this, of course the same way ita react kwako. Mimi maybe kwa mfano unaweza pata mtu, kuna mtu fulani akichapa inampatia sana usingizi.
Ai, kwanza kuna mwingine nikipiga mjei nishapiga naye kazi. Jamaa anapenda hiyo kitu. Akishaivuta jamaa ni lazy. Unaimagine mtu mlazy angeweza tena kuwa lazy na bangi. Jamaa alikuwa mlazy hadi bwana, watu, hii kitu si ya kila mtu. Hii kitu inakuanga tu like kuna watu wenye wakivuta wako na energy. Kuna mtu akiivuta anakuwa lazy. Kuna mtu akiivuta anasikia njaa. As in, kila mtu ana react nao kwa mwili tofauti.
And let's say hiyo scenario ya hiyo nini wao cabin crew kudance inge happen Africa.
Si tukisema ni witchcraft.
Of course unasema ni
Wajombo wamekujia kazi zao. Yeah, but sometimes musema hatuko sure man, labda ilikuwa ni hizo ma drugs ama nini, but musema tu like be careful kwa whatever you are taking. If it's not something that you know the source, then usitake. Kama si kenye unakuwa offered kama kawaida, avoid trying new things. Jumaona kaa ase wote wataenda kupoteza kazi. Unaona, na akipoteza kazi, wataandikiwa bad name juu tayari wako kwa headline. Unaona, so kupata kazi ingine kaa hiyo itakuwa ngori. Na utapata tu wamepoteza kazi juu ya pressure.
Sasa kudance ni pleasure.
Eh? Si labda hiyo kenye walikuwa wanatumia ndio pressure.
Ah, but hata by the hata kudance ni pleasure.
Kama ulikuwa na
Sijui hata mbona nauliza.
Ako kazi. Wewe uko kazi, unaenda kudance kwa, unaenda kuona unacheza na kazi. Anacheza na kazi na anacheza akiwa kwa kazi.
Eh, noma sana. So kuna story pia fulani ilikuwa ya kuna jamaa alibuy Benz. Venye umesema tu hiyo mambo ya wachawi. Alibuy Benz, after kubuy Benz akaenda kwa drive test. Few minutes, very very few minutes later, unasema seconds ama few. Crash.
Alienda ama alibaki yeye?
Ah, ni ile tu unaweza nini hivyo kugongesha.
Oh.
Unajua ndio umetoka kubuy kama
Hajapiga bado insurance.
bado kwa test drive akaichapisha. Ni kitu ile happen na Nigeria, hata si fiction.
Ah, hiyo wajomba are at work. Waona samanina, kuna ule mtu ashaichukua gari akaenda nayo ushago, ikakwamia huko.
Ah,
Gari iko sawa, gari ni mpya, the same tu. The same scenario tuliona hapa Kisii, jamaa alikuwa na amekaa tu US yake, amekaa akarudi. Ile time yenye anadai kurudi aenda airport akadidia kwa njia. And I think that's why watu wengi wakishatoka wakikuja Nairobi wataanza kurudi ushago.
Nataka kutoka kwa nini?
Yeah, hadi wengine hata ameenda majuu. Akikuja the farthest anaweza enda ni Nairobi. Kutoka nje ya Nairobi hawezi enda.
Na hii inamaanisha kuna jamaa fulani ama kuna particular TikToker nilikuwa naona akisema that hiyo ina contribute, unapata place kama ushago, hizo center za ushago zinabakingi the same for over 100 years. Unapata si ati kuna kitu mpya imejengwa nini nini, juu unapata kama uko na vision ya kutaka kuchange place kaa hiyo na umeona kitu imefanyikia wenzako, mtu amekuwa na life poa maybe US na amekuja, kuna mtoto amekaza matako amesema huyu, there's no way you're going, you understand, na kufanya hivyo. So of course inaletanga ile uoga na unapata most of the people once wamepata pesa huwa wanahepa their ancestral home.
Watu wengi wale unapata mushago tofauti tofauti wako successful wengi wanakuanga sale by land.
Kama nakwambia kama nini kaa area yetu home kuna a lot of people wenye wamekuja na unapata wenye wamebuy land kwa hizo area, nyumba zao ni tofauti.
Si watu wa hiyo area.
Kunaona unapata the way wamejenga ni tofauti, wamejenga nyumba za block, as in boma iko decent, and I guess ni kwa sababu kuna ile mystery watu wakujui, you understand? Unajua is easier ukirogwa, unaona kama mwenye anakuroga amejua your great grandfather, mwenye anakujua vizuri anajua damu yako, it's easier But kama hujui mtu, kama upata meet mtu kwa barabara ujaribu kumroga, mroga ita make sense kwa sababu kuna ile lazima ujue lineage yake na story yake.
Mtu anakujua. That's why unaonanga watu wengi pia huchange jina. Like when they grow up, they change their official names to other names. So ukienda kumtafuta kwa ile jina hayuko. Like anaji disconnect. Christians wanasema you disconnect yourself from that name because most of the names wenye nimekuambia zinakuanga connected to the ancestral, like ancestral life, unaona, ama ancestral lineage hiyo. So unapata at the end of the day ukifanya anything unatry kufanya huwezi surpass ule mzae. So unapata apart from kukuwa na waganga, hii jina tayari na kulimit, huwezi mpita. Kama budaka alikuwa na bibi watatu, wewe hata as much as unang'ang'ana, wale madem tu wanakuandamanga tu. Like it's something unajipata like it's somewhere that you are trying to enter to.
Ni kama unatoa ushuhuda.
Ziba na ziba.
Testify, testify.
Siwezi toa ushuhuda for today.
Niko na sadaka.
I'm not going to give a testimony, but tomorrow we're going to give a testimony.
Eh? Na kuna nini, kwa hiyo tu story ulikuwa umesema, like unapata huyu jamaa alienda na gari US nini ushago, gari ikakataa kutoka ushago. Tumepata ni hizi aspect za unapata gari, especially nilikuwa kwa matanga, inakuwa kweli that nini, mwili inaweza kataa kuingia mahali,
Kuna nimesikia.
especially kutoka maybe Nairobi anatransportiwa tu nini, unasikia watu wameboard gari vizuri, kila mtu amekaa, unasikia marehemu amekataa gari kutoka, marehemu anakataa kwenda nyumbani, mwenye amemuua inaweza kuwa kwa hapa, ni nani amemuua?
Kuna kuanga nayo narrative na kuna ingine wanachukuanga marehemu, wanachukua kichwa yake na angalia Nairobi, wanaweka kichwa ikiangalia huku nyuma, bali sasa kichwa iende ikiangalia mbele, wanaweka kichwa sanduku inaangalia huku nyuma.
Eh.
Sasa marehemu anaona ni kama bado ako Nairobi. Sijaelewa venye hasa hutuchocha, but nasikianga like some of them do like that. Wanachukua mwili inaangalishwa kichwa about turn. So jamaa aone ni kaa anaenda. Saa mbele juu ya anaona ni kaa tu ako tu the same place.
Yeye anashtukia tu kaa ashazikwa.
Guys, ai bwana, ai, kumbe niko Dala.
Si haki, si haki jamani. Na kuna hii bado hizi aspect za nilikuwa nasikiaga hizo stories a lot ile time nilikuwa ocha. Unapata that time watu wanaview mwili, unapata maybe in the morning, maybe hiyo siku ya mazishi, watu wakiview mwili, mwili iko sawa, but wanasema time ya mazishi ati mtu anavura, na wanasema huwa wana link hiyo kuvura na mtu mwenye wanasema mwenye alimuua pia ako kwa hiyo funeral.
Amefura. Hizo pia story tumesikia, but sometimes ni unajua in reality pia mtu mwenye amekuwa ndiye anapiganga nduru sana. And place yenye najuanga watu wakuangi genuine sometimes ni kwa matanga. The only genuine people kwa matanga ni your wife and your family, your mother and siblings.
And you,
And you mwenye umededi.
kwa sababu you are generally dead.
Yeah. Kwa sababu unaonanga wengine anatokanga huko nje anapiga nduru kama saba. Akimaliza anaingia jikoni.
Of course.
Makosa tu ifanyike ikue umeamka. Sasa alikuwa analia uamke, lakini ukiamka, mbio bwana.
Ah.
Why is it that? Kwa sababu watu wapendi success.
Si ndio?
Watu wapendi like watu wapendi success ya mtu, and people will always talk whether ukufe naturally, they'll always say somebody killed you.
Yeah.
That's what has been happening also in Kenya.
Yeah, of course, na hiyo story ya killing ya pia nani ya mtu kama Albert. And apart from Albert, unajua after nini ya Albert Ojwang, nimesikia there are other people that wamekufa under police custody. Kuna mwingine leo ni saa 2 by the time to record hii video, in the morning nimeona reports that kuna one of suspect alikufa under custody Kisumu kwa sababu ya kuiba ng'ombe. Ati after kushikwa aliwekwa ndani na after some time akapatikana amejihang.
Amejihang.
And then allegedly, wacha sema tu allegedly, that's according to the police. Unaona? Alafu bado kuna story Rigathi Gachagua alikuwa na expose, ali expose na bado nilikuwa na Nation wamesema that huko Elgeyo Marakwet kuna abductees. I don't know if it's Elgeyo Marakwet, but kitu kaa hiyo. Watu waliabductiwa walipatikana wameuliwa kwa cell. Haijulikani watu wangapi, walisema tu watu.
Unaona? So inaweza kuwa two or more people. Sasa hii ni kumaanisha that hii country unaona tuelekea wapi?
Unajua story ya abductions mostly huwa sipendi kuongelelea sana kwa sababu unajua sometimes ujui like ukweli ilikuwa wapi. And then hata mi kuna ingine niliona like recent ikisemekana there's a woman mwenye alimiscarry kwa cell. Uliona hiyo?
Oh, yeah, anaenda kuwa analalamika, anaitwa aje huyo seneta wa Nyandarua?
Yeah, so you are like, what is a pregnant woman doing kwa police cell?
Na ati alishikwa juu ya sijui aliiba sijui, I don't know, maybe aliiba 8000 ama something that aliiba, it was equal to hiyo amount of pesa, hiyo 8000. Na hiyo senator alikuwa anasema that hiyo during arrest watu walikuwa na beg police officers wamwache, na pia yeye alikuwa anaambia like wacha ni nini akuwe poa ndio aende, na akasema hizi kataa kuja ndani, but alilazimishwa kuenda under police custody, na unapata akiwa huko ndani atakuwa anaangaliwa na akaenda kumiscarry.
Yeah. So I think the right thing tu yenye iko hapa tu ni with the current situation yenye tuko nayo kwa country, just be careful. I know Wakenya tuko na mahasira, but I think what is important, we should be careful instead of like posting bad things ama nini. Let's wait for 2027 ndio.
But unajua issue ni as much as we are waiting, unajua hata before 2022 walikuwa wanasema tuache, let's wait for 2022 ndio.
Unajua reality yenye kapa don.
Sijasema that watu inafaa wa force Ruto atoke sahizi before 2027. I'm just trying to say yes, hizo vitu zina happen, but speaking out ni poa kwa sababu unajua mkinyamaza mkisema let's wait for 2027, inamaanisha mwenye atakuja 2027 anaweza pata leeway ya kufanya the same thing na asione kaa kuna consequences.
Well, unajua reality yenye tuko nayo hapa ni hizi vitu zote, reality ni nataka uelewe ni you are on your own. If you had like somebody or some people who will be defending you, ingekuwa better for you. A lot of people have died apart from, let's say, like Albert Ojwang. Watu wengi wamededi na hawa hajakuwa recognized, hajapata hiyo recognition kama Albert Ojwang ili happen. Unaget? Sasa nasikia nikwambia, instead of like to create hiyo war mingi, you lose your life just for una lose life. Imagine like losing your life and then nobody is fighting for you. Umeacha madha yako na stress mingi, mzee wako, watoi wako, ama umebaki tu hivyo bila anything. So the right thing kufanya ni, unaona hii anger yenye tuko nayo, it's good we just drop the anger kwa ballot. Unaona, tukidrop hii anger kwa ballot itatusaidia. Tuseme like this time there's no tribalism. Juu hata kuna mtu niliona akisema this time unafaa ubebe vitu mbili, beba ID na ubebe akili. Ukisahau kitu ingine, usisahau akili. Ukiona umesahau akili home, usitoke nje. Ukiona utasahau akili kwa nyumba, usitoke nje, we baki home. So yeah, the right thing ni any evil thing, let's talk, let's say them out, but what is important ni tuachie serikali ifanye kazi yake. Ikifail, wache ifail. 2027 kama 2027, because hata sahii tukifanya, there's nothing that we are going to do yenye inaweza toa huyu jamaa ama inaweza change anything. 2027 is just like a year hapa mbele tu, then we'll be tutakuwa tunaongea story tofauti. So how will all this change? This will only change wakati yenye tumesema tuanze kurally, tuanze kucampaign, which hata sasa alisema watu sasa hawafai kucampaign. Tungoje mpaka hiyo time ya campaign. Time ya campaign ikifika, now let people campaign. Let us take voting cards, because wasee wengi hata pia wanaongeanga, wengi wana voting cards. Let's go take the voting cards, tujue place yenye tutavotia, and let's prepare either tupatie hii regime another term ama tutoe hii regime kwa term.
Na kuna hii story, as much as unasema that watu hawafai kucampaign sahizi, nani ana campaign wa kwanza?
Deputy ndio anaendelea na campaign.
Ni mbona wewe? Si deputy ana serve interest ya mbona wewe?
Huyu jamaa campaign, venye mi naona kenye huyu jamaa anajaribu kufanya, anajaribu kuonyesha, niliwambia story ya affordable housing iko.
Sikiza.
Akienda anywhere ni kuzilaunch, anazilaunch ama nini anafungua. Kukampeni ni kama toka hapa enda kwa venye sahii nani anafanya, uenda kama ni kwa road mahali unasimama unahutubia watu.
But mara ngapi mbona wewe wamefanya hivyo? What you are saying exactly?
But recently tu ndio huyo jamaa alisema, huyo jamaa wa registrar hiyo story na elections, political parties, alisema right now hatufai kufanya campaigns, tungoje the right time, because hata saa hii unajua hizi campaigns zinajaribu kupoteza a lot of things and a lot of cases, because now wanatry kupoteza concentration yetu, maybe for justice, maybe for Ojwang, or maybe the finance bill, or maybe something. So the moment hizi vitu zinaendelea kuhappen hivi, unapata at the end of the day kuna vitu mingi zitakuwa zinatupita sisi kama wananchi, kwa sababu wewe focus yako ni mali labda Riggy G yako ama mali Kasongo yako. But in reality, at the end of the day, you are going to lose yourself, maybe your interest yenye inge help us as a country. So the right thing yenye tunaweza fanya, yenye hata asa inafaa afanye right now, watulie, wajistrategize, watafute policy zenye wanadai kutuletea, wajue venye wanadai kuattack na government. Right now we just need opposition. Opposition come through itufightie sisi kama wananchi, si ati kuongea tu.
But sasa kuna hii nini, kumekuwa na history ya nani anaitwaje, Mr. Yes Sir, Mr. Moneybags. Unajua, as much as unasema people are not nini, Kasongo campaign sahizi, Mr. Moneybags ana campaign. Unaona, anatumia strategy ya, nakumbuka during the time ya Moi, kuna venye as much as watu wanasema ati ana attract small crowds, kuna ile ana behave, anaenda places kama village MCA, una understand?
Mashinani.
Na anaenda huko anaacha mapesa. Unaona, that's a form of campaign, 'cause skiza, kuenda kupatiana pesa, that's not development. You understand? You are not elected to dish out money, you are elected to bring out development. What if that money, saizi watu wanasema like venye Mbadi amesoma budget, akasema the Kenya needs to borrow around sijui 4 trillion ama something kufinance hii nini hiyo this finance year ama the economy for the next finance year, of which hiyo ni from till 2025, 2025, 2026 hapo.
2026.
So if unatuambia hakuna pesa and the things that we are seeing zina happen ni vitu priority hazina priority. Kama so for example, apart from repairing State House, of which the renovations are still undergoing,
Tulikuwa tumeona renovations zilikuwa ishapeanwa.
zinaendelea, na bado DP's residence inaendelea kurenovatiwa. Haya, bado kuna ile State Lodge ya Homa Bay ilijengwa juzi, bado inaendelea kumaliziwa. Bado kuna gava pia imeset aside pesa za kupatia ya ku inaitwaje, ya ku improve nini ya polisi, kuimprove equipment, kuimprove nini za polisi, una understand? Like ukiangalia all the things that the government is doing is not necessarily for the interest ya wananchi, una understand?
Yeah.
So I think wananchi sawa, they are trying to kufunga macho ya wananchi nao na hizi pesa wanazunguka kupatiana, kwa sababu let's say for example umeenda mahali umepatiana 5 million, kama let's say ako place kama Makueni uko ndani, unaenda kupatia women, ni women unaenda kupatia 5 million. Of course, apart from that 5 million ya kujua, akienda kila mahali anapatiananga, napata Ruto amepatiana 5 nini 3 na huyo mwingine apatiana 2. Haya, kuna hizi zingine za MP, sijui women rep na vitu kaa hizo. Hizo pesa zitawasaidia.
Unajua niliona akisema, niliona juzi Oscar Sudi akipeana mapikipiki, zile magari za smokie, hizi ni za kusiaga. So kenye nilikuwa najaribu ku reason nayo ni is that development ama hiyo ni development for maybe few selected people? And the people from the mountain walikuwa na complain, akuja kwetu tunapewa maragwe sijui na nini, watu wakienda places zao wanapeana hii na hii na hii na hii.
Sasa kulikuwa na reports that after nini kuna jamaa alikuwa anasema that hizo vitu zilikuwa just for display and kulikuwa na footage ilileak, walishoot hizo nini, hizo pikipiki na hizo vitu
Ipakiwa
Kurudishwa soko nini, mali zitolewe kwa nini, ni kama zileta hapo kwa showroom, ni kama lileta hapo for display and then after hapo.
kwa showroom.
So yes, hatujakataa hata kama let's say for example you are uko na pure intentions, unataka kupatiana pikipiki, you understand? But ukienda place upatiana pikipiki, maybe pikipiki 50, 100, that's more than kazi ya MCA, you understand? 'Cause watu 50 unaweza relate na watu na MCA, watu unataka kupatia do kama women empowerment ya particular, let's say for example kama ni coach president, where is the need of a whole deputy president entourage yake watoke huko mahali wametoka kuja kupatia watu 100, watu 200 something? It makes sense, you understand?
Yeah.
Kuna, bear in mind, mtu kaa deputy president, movement yake peke yake ni do. You understand? Kwa sababu kuna escort, kuna magari, kuna nini, kuna hizo vitu na security na kila kitu.
Ni pesa yetu.
Una understand? Haya, kuna place wako ameenda huko Ukambani, unapata kuna deputy president, kuna speaker, kuna majority leader na kuna majority leader wa National Assembly na kuna wa Senate. Ni pesa ngapi imetumika kumove hawa watu? Na ni gava ni taxpayer ndio wanagharamia hizo manini. Ni pesa ngapi imetumika kutransport hawa watu kwenda kupatiana 5 million shillings?
Ni pesa mingi sana.
It makes sense. What if now ukae tu kwa ofisi, you understand, and uempower MCA, si ati unakuwa nini, unakuwa political now. Unaambia tu, "I need this, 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 this to be done." Tuma MCA aende afanye hiyo kazi. Una understand? Itakupatia hata kama of course kuna mambo na trust na nini, tuma mtu mwenye anaweza msaidia kunini, kutrack mambo na accountability. Una understand? It will become much easier. Utasave pesa, utasave time bila kuleta,
Issue ya watu ni wanataka wajue ni mimi nimetoa.
of which that hiyo ni campaign.
Hiyo ndio issue yenye iko. So
Una understand? Hata kama unapata umepatiwa hata mahindi choma imewekwa sticker, "Donated by a women rep." Una understand?
Yeah.
Of which that's a campaign. We didn't elect you, una understand? Tulikuelect utuletee maendeleo. Unless say for example umeenda kwa shule na donate tank ya maji, hiyo ni tax yetu. Na tax ya wananchi ndio imegharamia hiyo tank kupelekwa kwa a particular shule, una understand? It doesn't make sense wewe tena unachukua sticker unaweka hapo ati nini.
Donated by you.
Wewe inafaa useme this is the courtesy of money for wananchi.
Ama CDF.
Of course we are not supposed to be tukue kwa mambo na campaign saa zote, but ukichukua sticker umeweka kwa kitu, ni campaign basically. Say, like telling people that I deserve to serve for two term, I deserve to be elected for another term in office. Kama wewe ni MP, uelectiwe mara kaa tano.
Jamu sema tu kazi yako ndio itaprove kama utaelektiwa ama utaelektiwa. Kama ukikaa poa na watu, like una campaign poa, watu watakuelect. Unaona? Fanya election yako vizuri, watu watakuelect. Ukifanya kazi yako vibaya, watu watakuelect.
Umesema hata niache tu.
Kwa sababu ya unajua hizi election inaanzia hivi from the party level. Kuna wale wasee wenye upe watu through pass but they have nothing. Tumeona mara mingi ni watu independent wale walikuwa wanasimama na chama fulani wakaangushwa at party level. So election starts from the party. Tukiteremka tukienda mpaka nao kwa the official election. So as a that ndio nilikuwa nakwambia sahii watu, the anger that we have right now should be the anger of development. And that development right now, we should look for the people that are on our side, people who did their jobs, people who like delivered on what they had promised. Because naona sometimes, yes, I understand we are angry and it's not like natetea serikali ama natetea anyone, but I want us just to understand hata sahii as much as tunaongea Kasongo sijui nini, Kasongo nini, ndio ile fika ile point yenye tunamtoa kutakuwa kumedhoka vibaya sana. Reality ni Kenya sisi hatujaiona vita vita vita. Inafaa tuulize wa Congo, like the kind of fight yenye imekuwa huko, unaona? So wakati yenye tuna enjoy hii peace yenye tuko nayo, let us just embrace this peace that we have, because hata tayari tushaonyeshwa that those people that kazi yao ni kuharibu, kama ni demonstrations wanaharibu hizo demonstrations, unaona? Let's fight for justice.
As much as we are fighting for justice, let us also follow what is right.
Na saa hiyo mama na kuharibu protests, of course. Tumeona kwa hii nini ya maandamano ya ku demand huyo DIG Lagat atoke in office. Kumekuwa na huyu anaitwa aje?
Gaucho.
Gaucho, huyo Raila diehard, akisema on a previous video before the day ya maandamano alikuwa anasema that watatokea, unaona sasa ilikuwa word yake, watatokea during that protest kuharibu any other protest itafanyika nini during hiyo time ndio Mbadi aende asome budget, you understand?
Yeah.
And of course we saw vehicles being destroyed. Na hizo vehicles kuna ule Cyprian Nyakundi alikuwa anasema that hizo vehicles hata alikuwa ajaribu kufanya background check, alifanya background check akaona hata kuna ingine hata sijui ili
Ni gari haziko kwa nini, kwa system ya NTSA.
haziko kwa system, you understand?
Yeah. Ingine ni personal cars, but unapata moja ni ya 14 seater, ingine number plate ya lori.
So they were planted there too. Na ingine Naekana Sacco. Na hiyo Naekana Sacco ni ya sijui 2014.
Yeah.
Unaona?
Narok na Narok to other side.
Narok line pia.
Yeah, na ingine ni ilikuwa ni lori.
Yeah. So unapata vitu kaa hizo. Of course, people, unajua nani anaitwa Sonko alikuja siku moja akasema that kuna time walikuwa anatumika na gava ku counter protests. Una understand? Like what we people will see as a peaceful protest, ikihappen peacefully na watu watokee kwa nini, itaonyesha gava ni weak. Una understand?
Yeah.
But gava isitaka kushindwa. So what do they do? Wana organize a counter.
Sasa shida ni wewe mwenye umeenda ku counter, ukipigwa risasi huko.
I think ukienda kucounter, gava iko na nini yako, identity yako.
Yeah,
Gava wanajua hawa ni watu wetu. Ukumbuke ile time ya nini, Gen Z protest last year.
Mara ingine kuna marungu niko kwa mapolisi.
Na iko na mapolisi. Na polisi hawafanyi kitu. Una understand?
Yeah.
Pia walikuwa wanatembea na boda, na hizo mabodaboda na pikipiki waki harass watu.
Bwana siasa alijaribu kitu kama hapa mtaa yetu. Hata hapa alitolewa mbio na makarao. Wanajaribu kuchunga mali yao hapo, lakini karao unajua karao wako under pressure. Akiona rungu anaona aya, nikikuacha utanifanya mambo.
Sasa kuna hiyo story ya hiyo protest, and then huyo Gaucho alikuwa na make ikuwe nao tribal. You understand? Yeye alikuwa anasema that watu wa mlima time Wajaka walikuwa wana protest, watu wa mlima wako na wajoin. You understand? And now that watu wa kulingana na yeye Wajaka wako kwa gava, yani kulingana na yeye, unajua mtu saa zingine mtu kuna mtu anaweza angalia kitu, unajua mtu anaona kama Raila kwa gava na wasimu kila mtu ako kwa gava. So anasema that now that Raila ako kwa gava, Wajaluo waandamani, Wakikuyu wakiandamana wanataka Wajaka wa join. So hivyo nakuwa na argue.
But unajua kitu yenye na happen ni sasa nilikwambia like history ya nini sana sitaki kuongelea kwa sababu kuna wasa wanaipoliticize. Kwa watu wanasema oh, ni watu kutoka region fulani, huyu alikuwa mtu wenyu, mbona muandamani, unaona? So kuna saa ingine anatumia nini kama as a way of politics, kufanya kumarket agenda zao. Unapata wala watu wenye hawaongeleangi vitu kaa hizo wanaiongelelea, wakiita other people so that watu watokee waone mtu fulani hajafanya kitu, unaona? So reality ya life ni as much as we kama mwenye unaenda ku counter attack maybe a peaceful demonstration, kwa sababu hizi through hiyo ku counter attack demonstrations ndio inaleadingi saa watu kwa kudedi, unaona? Juu kuna makara wengine, unaona kama kuna wale makara wanajua, kuna wale makara hawajui. So karao na akipatana tu na mtu yoyote atafeel like wasa ameanza kuleta noma.
'Cause unapata hata makarao si wote wana nini. Unaweza pata kuna mtu, yes, ni karao but really support Ruto na support your brutality, you understand?
Yeah.
So unaweza pata maybe he's just trying to keep peace and order. Na end up amearrest mtu mwenye anafanya, mwenye ako pro government protest. Yeah, so hiyo na understand. Na pia
Na usisahau anywhere kukuwa na protest, unaambiwa kama tuseme hii area yetu kuna protest, makara wa hii area lazima watokee. Wasipotokea Watahave kuelezea walikuwa wapi protest ikiendelea. So wewe upende usipende, you have just to be out.
And pia hiyo story Gaucho pia ilikuwa inanijamisha juu kwa sababu tulikuwa tumeona like the country is going in kwa direction poa, kwa sababu kuna ile hiyo generation, hiyo Gen Z venye walikuwa wanasema we are tribeless, we are vitu kaa hizo. So unajua if you are trying to now tribalize hii nini protests of people trying to find nini answers of what happened to someone like Albert Ojwang, you understand? So unaiweka una argue in a tribal way, of which that argument ndio watu wanataka wa stay away from, kwa sababu as much as the tribe nini tribe ina affect politics, you understand? Tulikuwa naona a new twist kwa mambo na politics such that tribe haikuwa ina matter sana kulingana na Gen Zs na kulingana na 2027. Like unapata hata kuna mtu, kuna Gen Z ni Mjaka, but amejamishwa na what Raila is doing, you understand? Kuna Gen Z Mkale amejamishwa na kitu Ruto anafanya. Kuna Gen Z Mkikuyu but hapendi Gachagua, you understand?
Yeah.
So hii argument yake, I think they are trying very much desperately kurudisha hiyo aspect ya tribal.
Yeah, kitu ya kwanza, tribal ni mbaya, na ukiangalia hata hizi countries zingine zenye zimekuwa zikifight, hata Rwanda wakipigana ile time fulani ilikuwa ni tu juu ya tribal.
Na unajua kunanga tribe inaitwa Hutu? Hakunanga, it's just I don't know, ni kama kusema warrior. Warrior na unajua warrior si tribe. Unaona warrior kuna Makusha sawa na Northeastern.
Ni Somalis mostly.
So nini, it was more that warrior, kitu kama, let's say for example warrior in quote, but hakunanga tribe inaitwa Hutu na Tutsi.
So like ni how watu wanaiweka ndio inakama ina escalate na kwa kitu kubwa. That's why nilikwambia these leaders should unajua and we encourage hizi vitu. The leaders, mtu kama the former DP, the first thing angefanya ni support yetu sasa hizi pata, unaona? But when you rely on tribe, ni kama vile tulikwambia the other time, uko na dem, dem asha ku accept, mimi ni mtu wako, you don't have to go around ukibrag, unaona?
Kwani wanakula mali?
But mimi kama mtu wa nini, mimi kama mtu wa huyo madam, nataka tayari madam ashakukubali. Kenye nafaa ufanye, fanya wazazi na raia si tukuamini, tukuje kwa harusi na tukusupport kwa harusi yako. Tayari si uko na dem, mtu anza kukampeni wakati hana dem, unaona? So the only thing huyu jamaa angefanya, angetumia like tribal, kwa sababu tayari watu wa kwao wamemkubali. That's why when maybe the former DP akicampaign, asemi like akienda kwa Jaluo asemangi mi ni Mjaluo mwenzenyu nisaidieni. Anaenda akipreach, nipatieni kura. But our guy has been like, "Hey, manze, unajua hii, oh, mimi ni mtu wa kwenyu, nini nini nini," hasa alifanya. But vitu umesema, Gen Z are tribeless. And kenye tu mimi naweza ambia Wakenya, let's not be divided by the tribes that we come from. Let us just but let us be united for the new Kenya that we want. We want to bring the present, we want to bring the past to the future, na tulete pia the future to the present, whereby ile development tunataka kuona huko mbele tunataka kuanza kuiona sahii. Development ya 2030 inafaa kama ianze kuwa sahii. Na kama ni job inafaa tukuwe nayo, isikuwe 2030 ati ndio ma youth tunapewa kazi, inafaa ianze sahii. Yeah.
Yeah, so tukishift, kuna story pia fulani ilikuwa tumeona pale majuu, ilikuwa kwa the BET Awards, ni BET ama?
Yeah, BET.
Kuna secular artist hapo amepatiwa gospel award na imejamisha watu mbaya sana, kwa sababu alifanya ngoma moja kama nani Kenya tunajua
Alifanya na kama Mungu Pekee.
Kama Nyashinski na
Shinski akafanya kama Sauti Sol.
Na wakapatia hiyo dem akapatiwa award kulingana na hiyo jamaa alikuwa anasema hiyo news that the artist anakuanga vulgar, ni wale masocialite pia wanatembeanga uchi and pia hiyo time akienda ku collect Ina prove evidence yenyewe inachukua enda ni kama
Ina prove.
Amejifunika tu towel.
Hiyo kitu ijamisha watu mbaya sana. So na wanasema ati si, nini, kwa sababu tu alifanya collab na Kirk Franklin that now amedeserve the award.
Mufil watu wajaelewa maana maybe ya gospel. Na mi sijaelewa ile narrative ati since a song inaongelelea Mungu, inaongelelea maybe the God you know. As much as tunasemanga God can use anyone, hatukatai, but also remember, before God used anyone, aliwapitisha through a process for them to be someone yenye after hapo bado they maintained preaching the gospel. There's nobody like aliingia kwa gospel, there's nobody alikuwa kwa secular, God akamtoa akamweka kwa gospel, akamrudisha kwa secular. So nufil hizi tu ni ngoma tu za kujibamba. Feel good music is not a gospel song, because gospel song you cannot give what you don't have. Because if I'm a Christian and I'm giving from, and the moment I'm giving out my message, I'm giving it out from the aspect whereby I'm speaking from the position that I am, and I'm downloading from the position of which I am giving out. So if you are giving, you are getting it from the devil and from the enemy, how can you give it out to God? That's why unasikia hadi Bible inakwambia si kila msee alikuwa anaita jina yangu ama anahubiri jina yangu ataingia the kingdom of God. Yeah.
Sa nini hiyo ni kumaanisha Vybz Kartel juzi juzi nimeona amerelease song ya worship, nikaa nataka kureplace Hillsong. Eh?
Unaona Vybz Kartel,
So hiyo tunaweza muita gospel artist ama nini?
Huyo si gospel artist. Vybz Kartel is an artist. Vybz Kartel alifanya gospel kitambo, akona ngoma ya gospel moja kitambo, ngoma poa sana. Na kwanza ni Bible verse, ameshinda like ameimba about that Bible verse. Yeah, so ni a whole scripture, si ati ni gospel hii yenye tunaimbanga tu, "Oh, Yesu anakupenda" ama nini. It's something, anaenda akachukua scripture na akaimba that scripture. So from then after hapo akaimba hizi ngoma zingine, anashika hawa, anashika hawa. So sometimes pia as much as tunasema venye nilikwambia the other time, not all good things come from God. Zingine inadai tu kukufurahisha macho. After hapo unajua kuna saa ingine labda hiyo gospel inaweza mbamba, aanze kugulu, akiwa glued anafuata, anapata like no, somebody different, anakuwa fan.
Hata by that, hata mimi kuna time unajua nikitafuta tafuta muziki za kufanya mixing, unapatana gospel kali, nasema, "Ah, let me know more from the artist," na dive in pale kwa nini, kwa channel. Napatana demo anatwerk mbaya sana, shangaa form ni gani? Nilikuwa natafuta secu nini, nilikuwa natafuta gospel song, sikuwa natafuta ni kuona ni.
Gospel. So unapata kama uko new in faith, unaona, ah, kumbe vitu kama hii inafanyikanga church, ujui jamaa si wa msanii wa gospel.
Na kuna hii nini, rumors that ile song ya huyu anaitwa aje, Joel Lwaga, hiyo Oluduma.
Oludumare.
Oluduma, aje ni confusing na Kijaka.
Oduma.
Ah, ah, Olonde Mare. Nikiona inaniletega tu aspect ya Kijaka. So walikuwa nasema hiyo song is not a gospel song. Wanasema that hiyo title, hiyo Olodumare, kuna there's a particular TikToker alikuwa anasema that song is that name, it's a name of a god sijui in Nigeria ama something. So I didn't understand, is it really, let's say for example, kuna the way si Wajaka tunaita Mungu.
Mungu.
Aya, kuna venye Wakikuyu wanaita Mungu Mwenenyaga, unaona? Kuna unaweza pata Wakamba wanaita Mungu. Does it not mean that this God they are referring is not one God? Kwa sababu kulingana na argument ya hiyo TikToker, ndiye aseme hiyo Olodumare is a Nigerian ama something god, sijui god wa wapi, I don't, sijui kama Nigeria ama particular country ama particular community in the country. So does it mean that mimi Wajaka wamebelieve kwa Nyasaye, nani Wakikuyu kwa Mwenenyaga, Wakisii kwa Nyasaye, pia wanaitanga Nyasaye.
Haleluya, Jaka.
So kuna hiyo, does it mean that huyu God ana refer to, because before the missionaries came, kila tribe they had their god. Does it mean that the same God we are talking about right now ni Mkristo?
I think it was just the same God, but jina ndio ilikuwa tofauti. Jina tu ilikuwa God, alikuwa tu God.
Ni the same as ile song ya Olua.
Kuna mtu akasema Olua is a god or sijui is a god of a particular community in Nigeria that is not God that people.
Unless tu watu waambie ni sanamu watu wana worship, hiyo ndio inaweza kuwa like maybe si kitu poa. Watu kitambia ni mtu fulani, watu community fulani inaita Mungu hivyo, I don't see like a problem. Like wewe ukiita Mjaluo akiwa ushago aite Mungu Nyasaye na worship the same God mwenye ako kwa Bible na namuita hivyo, that does not change that the fact that that is God. Yeah.
Sasa ni kama wanatarajia like wakienda kwa typical church ya huko Ujakani wasikie
God.
God opaki opak God. Like saa zingine pia I think as much as unajua saa zingine unaweza ona kitu ina trend, utake kuanza kudiscredit kitu, una understand? Inafaa mtu aende kwanza ufanye research, ujue like huyo Olodumare, is it a title for God in a particular community ama is it a god? Unajua kuna hiyo tofauti. Is it a god in a particular community? Ni kama histories na Greeks na Zeus na vitu kaa hizo, you understand?
Yeah.
Au unapata kuna god of nini, god of what, god of what. So it's unajua as much as wanasema saizi kuongea kwa TikTok ni free, kuongea online ni free, but research pia ni ya maana, usimislead watu.
Yeah, lakini pia unajua pia some of these people, they use those people who discredit them to make them more popular. Kuna wengine hutumia hiyo kama tactic. Yeah.
Ya inaitwa kuruka kwa kurukia algorithm.
Yeah, so ukiona kitu ina trend sasa unarukia tu. Yeah.
Sa bado kuna is this the same week tuliona nani, Prince Indah release, alifanya song yake na Chameleone?
Jose Chameleone.
Ah, so kuna watu wana argue like Prince Indah anapotea.
Kitu mimi naweza sema, Ajawa ilipotea. Kenye tuko nayo ni just modern music. Because Ajawa inakuwa traditional drums. Wanatumia traditional drums na hizi ma shakers. Hiyo ndio Ajawa. Hiyo shaker ndio itakuwa Ajawa. So venye watu walikama wakaingia saa kwa drum set, hiyo si, that's not a Luo traditional music. That is just a modern music played in a, they're trying to play maybe in a traditional way. It's nothing special. Yeah, so about that, watu pia ugrow. Venye watu aligrow from Orutu, Nyatiti, nini, sometimes people grow.
But does it mean that, skiza, maybe umeweza kufanya kitu. Let's say for example you are a footballer. Can you outgrow football?
Huwezi outgrow football.
What you can outgrow maybe ni team unawakia, unafanyia kazi.
Yeah, timu unawakia na maybe skills zako unaweza improve.
Na pia environment, unaweza outgrow that environment.
Yeah.
It doesn't mean that now you ume outgrow football, ujaribu ku incorporate football na handball.
Unajua kitu moja Dono nataka uelewe. Kuna ule mtu mwenye anapenda music, but music anafanya haina market at this particular time. When an artist is coming up, anapeanga mafans kenye mafans wanataka. Unaona? Music, music after music. Then ukisha grow, there are those people that you have admired really working with. So now ukipata hiyo chance, now unasema, now let me give people now myself, who I am. And people, yes, people will criticize, but at the end of the day, unajua most people, kuna wale wengi sana wameona wakigrow amedai kuwork sana na Jose Chameleone. Na since they were the legends at that time, like wala wenye wasa wamegrow wakilook up to. So I think sometimes let us just let people pia experiment, because wanatry pia kufungua the borders. Na get kama John Muchiri alikuwa anasema, unaona like hizi mashow yenye Bien anafanya huko majuu nini, what Bien is doing, Bien is opening ways for other artists, just like akina D'banj walifanyanga hasa ni wa Nigeria. They opened those UK market, the international market for them. So now akina Rema akikuja, it's easier for them to feel the 02 Arena because there was somebody who mwenye aliwatangulia pale.
Aka clear the way.
Some of these mistakes sasa hata watazifanya fanya wakigrow, wakigo, sisi wenye tunakam nyuma yao tutakuwa tuna clear the messes. Yeah, I think that that is what is happening. So mtu akita, unajua sometimes these are just experimental things, and the only problem is, ama the only difference is experimenting when he's too big. Unaget there are those artists wala wanaanza, unajua ukianza unakuanga na time most ya kuexperiment because nobody is paying much attention to you. But wakati yenye usha kama umekuwa mbigi, ukijaribu kufanya kitu mpya, watu wataki ugrow.
And is it a miss or a hit? Kulingana na wewe.
I think it's a good song. Who take time, unajua good songs zina take time ndio watu ndio ile ikuingie.
Na
Yeah.
Na nani na Diamond na
Diamond na Bien, I think ase nikale kwa naogopa kuoshana. The idea I think ni ya Bien, but ni kama akuwa anataka kuosha Simba.
Alafu unajua pia unaangalia producer alinini. Kuna huyo Liza. Hiyo Liza alikuwa na share behind the scenes akifanya fanya hizo muziki. Na hiyo time akisafisha mic. Unajua kuna wanatumianga recording, una record alafu unatuma voice ama something. Alafu Liza anasema, so kuna watu walikuwa wanauliza mbona kwa hiyo song hiyo time alikuwa anafanya hiyo record, hiyo mambo na kumix ama something. Wanamuuliza mbona mic ya nani inakaa iko clear ya Bien.
Ya Bien.
Sema hapana, hii record kando na nikaa record tumia mic mbaya. So I was like, so you're trying to say be an upcoming artist.
I think collabo ilikam kwa sababu ya the war ilikuwa imetokea between Tanzania na Kenya, na ilikuwa ni njia moja ya kuzima hiyo fight. So si collab yenye wali, I don't think like Bien alipea ile touch ya Bien.
Ile nini yake, cause ukiangalia unajua kuna production ya Liza. Production ya Liza ni ukiangalia Kenya unaweza compare na production ya mtu kama Charles Barrow au kina Vicky Pondis au kina Magix Enga, una understand? Na ukiangalia production ya nani inaitwaje huyo Bien na Sauti Sol, kuna venye production yao inakuanga tofauti na sound, wanakuwa tuna sound yao, una understand? So hapa ni kama utoke hapo uende US, utaka kucheza na ku abide by the rules za US.
But unajua Bien ni mtu mwenye ako versatile.
Issues of versatility, una understand? Unaweza kuwa versatile but now unacheza na sound ya mtu mwingine.
Hiyo ngoma ukisikia poa, Bien alikuwa na potential ya kuosha Diamond vibaya sana. Based on hakuna ngoma yenye nani hajaifanya, by the way, Bien hajaifanya. Ukienda from dancehall ukipanda panda mpaka
Mpaka worship.
amepiga mpaka worship. Hakuna ngoma yenye Bien hajafanya ama haezi do. So ukiangalia like nikaa alienda pale, like waliingia pale studio, nikaa alikuwa na uoga uoga, huyu hakuwa anataka kuosha huyu, hakuwa anataka kuosha huyu. So what I can say about hiyo ni I think they can do something bigger. It's not something that watu walikuwa na expect from them. Tulikuwa tuna expect yani ngoma, a song of the century, because those guys are like two big legends, East African legends, not just maybe in Tanzania or in Kenya. Yeah.
Okay, so acha to sign out and to thanks so much kwa wenye wanatutazama hapa kwa The Knob Podcast na pia kusubscribe kwa channel yetu Lightcast TV Kenya na pia kutufollow kwa TikTok na Facebook.
Lightcast TV Kenya.
Yeah.
Pale Facebook pia unaweza tufollow Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment, na pia unaweza tufollow pale YouTube, DJ Martinic 254. Instagram pia tuko pale Lightcast TV Kenya.
And by the way, thank you very much for 407K followers on TikTok. Thank you very much and stay tuned for more content na vitu kaa hizi hapa kwa Lightcast TV Kenya na usubscribe, si ndio?
Kabisa.
Na pia ushare. Hapa tungekwambia pia tap tap, lakini YouTube haina tap tap.